Dunia ni dunia inayobadilika. Tangu ulipozaliwa hadi leo vitu vingi vimebadilika. Majengo yameongezeka, barabara zimeongezeka, baadhi ya vitu vingi sana vimebadilika. Umri wa miaka yako umebadilika, kila kitu kinabadilika. Inakuhitaji sasa, ndugu yangu, tukubali kwamba mabadiliko ni swala la lazima, na tunabadilika katika kuongezeka. Wewe unabadilika katika kuongezeka au unabadilika katika kurudi nyuma? Ukiwa umri unaenda mbele, miaka inaongezeka, halafu wewe kipato kinarudi nyuma, ujue utakwenda kuwa na uzee mbaya. Unahitaji kuwaza na kuongeza wazo linaloweza kukubadilisha kutoka kwenye hali ya kurudi nyuma na kwenda mbele. Dunia inaenda mbele. Serikali ambazo zinatuongoza dunia nzima zenyewe zinaendelea kila mwaka. Tangu mimi nilipozaliwa, shule moja wilaya nzima ya sekondari ilikuwa inakuwa moja tu. Leo hii kila kata ina shule ya sekondari, na wakati mwingine unakuta kata moja ina shule hadi tatu. Wilaya moja ilikuwa inamiliki shule moja ya sekondari au shule moja ya msingi, unakuta leo hii wilaya moja inamiliki shule zaidi ya 30 wilaya moja. Barabara zilikuwa serikali inamiliki barabara moja, leo hii barabara inamiliki barabara nyingi zilizojengwa kwa kiwango cha lami. Yenyewe inazidi kusonga mbele na kuendelea, na wanaoiendeleza serikali ni wananchi, yani mimi na wewe. Sasa tunayemwendeleza anaendelea, mimi na wewe hatuendelei. Unataka kuniambia kwamba nani ambaye alaumiwe? Ilaumiwe serikali inayoendelea bila kutuendeleza, au tulaumiwe sisi tunaoiendeleza serikali bila kutaka kujiendeleza? Jibu ni moja. Serikali inaendelea kwa sababu inachukua sehemu ya pato letu, na hilo sehemu ya pato letu inalifanikiwa kuliwezesha kufanya mipango yake kwa sababu ina usimamizi mzuri. Sisi hatuendelei mbele kwa sababu ya usimamizi mbaya. Wewe usiwe miongoni mwa watu ambao wanasimamia mali zao vibaya. Mali zako ni pamoja na mawazo yako. Mawazo yako unasimamiaje, ndugu yangu? Tangu asubuhi unaacha mawazo yako wanasimamia watu wengine, unaacha yaende holela. Una nidhamu kiwango gani kwenye mawazo yako? Una nidhamu kiwango gani kwenye mipango yako? Una imani gani kwenye mipango yako na mawazo yako? Umetendea mangapi mawazo yako? Unataka kufika wapi kupitia mawazo yako? Unataka wengine tujifunze nini kupitia wewe? Kile unachokifanya ni matokeo ya kile unachokiwaza. Tujifunze nini kuhusu hicho unachokifanya ili na sisi tuanze kuwaza sawa na jinsi unavyowaza? Fikiria kwamba waliopita wote waliotengeneza rekodi ambazo tunajifunza kutoka kwao leo, leo hao watu wao ni miaka mingi ilipita, walihangaika, waliumiza vichwa, lakini ukafika wakati wakakubali kuchekwa, wakakubali kuaibika, lakini ilipotimia wakati wa kuheshimika, heshima imedumu hata walipokufa. Hata leo tunaendelea kuheshimu. Sasa nataka uamini kwamba wewe ni moja ya watu ambao dunia inawategemea, kwamba wamekuja kuleta jambo, na mimi na imani